Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Ukiwa ni mwendelezo wa mikutano Rais wa Zanzibar kukutana na wahariri wa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari Ikulu jijini Zanzibar kwa ajili ya kusikiliza kero mbalimbali kutoka kwa wananchi kupitia wanahabari. Kwenye mazungumzo yake, Rais Dr. Mwinyi ametolea ufafanuzi swala la migogoro wa ardhi baina ya wananchi na vikosi vya SMZ pamoja na wanajeshi wanaomiliki sehemu kubwa kwa matumizi ya mafunzo na uhifadhi wa vifaa.
Kuhusu migogoro ya jeshi na vikosi na wananchi, hili tulikwambieni siku zilizopita kwamba kuna kamati ya uchunguzi ambayo tuliiunda inayohusisha wadau wote. Ukweli unabaki pale pale. Sasa hivi kuna shida ya ardhi. Kwa hiyo wanajeshi au jeshi zamani ilikuwa inachukua maeneo makubwa sana. Watu wanadhani kwamba hawayatumii kwa sababu hawaoni kitu kinachoendelea, lakini wakienda kwenye mazoezi kwa mfano, ni hatari watu kuwa jirani pale. Lakini vile vile jeshi wanatakiwa wafanye mazoezi, lakini wana vifaa ambavyo wanavitunza vya hatari. Yaliyotokea Mbagala na Gongo la Mboto ya milipuko, tusidhani hapa hayawezi kutokea. Sasa watu wanasema hawayatumii bwana, kwa nini tusitumie sisi? Kuna hatari zinazoweza kutokea mtu akikaa karibu sana. Lakini wananchi kuna siku za nyuma huko walikuwa wanaruhusiwa, bwana lima, sio neno lima hapo, lakini sio mazao ya muda mrefu, mazao ya muda mfupi. Hilo nalo limekuwa tatizo kwa sababu waliopewa hiyo sasa hivi wanadai maeneo yale yao. Sasa kuna vitu vingi ndani humu. Hii kamati itakuja na ufumbuzi wa kudumu kuhusu matatizo ya ardhi kati ya wananchi na majeshi yetu. Skuli za asili maeneo yake kuchukuliwa, nashukuru kwa taarifa hii. Tutawataka wahusika wahakikishe. Mimi nadhani wakati umefika sasa hivi kuweka fence, uzio katika maeneo ya skuli, kwa sababu ardhi imekuwa mali sana. Kila mtu anataka apate kipande. Kwa hiyo kuna wanaochukua maeneo ya jeshi, kuna wanaochukua maeneo ya skuli, kuna alimradi kwa sababu hayajawekwa vizuri. Kwa hiyo kwa skuli ni vizuri tuhakikishe kwamba sasa tunaweka uzio.
Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Naitwa Said Hamis, mwenzangu ni Mudi TZA.